Ya ushindi kwa siku ya leo?
Simba imetoka Zanzibar kaka.
Ah, oh, hii ni siri ya Zanzibar.
Kabisa kabisa, lakini kikubwa pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata leo. Amepigwa mtu kama ngoma. Guardiola wa Man City kampiga mtu goli 6, Guardiola mnene kampiga mtu goli 7, goli 3. Kwa hiyo shughuli wanayo. Kwa hiyo leo walikuwa wanacheza kina Guardiola leo. Guardiola kabisa kabisa, leo amepigwa mtu kama ngoma kaka.
Akina Guardiola ameonyesha mambo mazito. Soka ambalo mmelicheza hii leo kama kikosi chenu, kama mashabiki, tunaweza tukaliitaje?
Hili inaitwa soka bandika bandua. Anaingia moto anatoka moto. Shughuli kaka. Tumeheshimu tu kwa sababu kule ni makao makuu ya nchi. Lakini wale walikuwa wapigwe 5. Lakini kwa sababu kule ni makao makuu ya nchi, kusema si waungwana. Ya nini umpige mtu kijiba cha roho ashindwe kurudi? Ya kitu gani? Kwa sababu tutarudiana. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi, lakini pia pongeza dhati sana nazipeleka kwa wachezaji. Of course timu yetu sasa inarudi ile timu ambayo tulikuwa tunahitaji wana Msimbazi. Timu ya sharp sharp chap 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 kwa haraka haraka ile. Ile unagonga unaachia, unagonga unaachia. Na mikumbusha Moses Philip mechi 5 goli 4. Mechi moja tu ndo hajafunga. Kwa hiyo binafsi yangu tumeenjoy, tumefurahi, lakini pia tulikuwa tuna wasiwasi kwamba kuna watu fulani hivi. Na hizi ni salamu, hizi ni salamu, hizi ni salamu. Unajua tarehe 9 tuna mechi ya kimataifa. Na kuna watu watapigwa hapa kama ngoma. Kuna watu watapigwa hapa kama ngoma. Hawatoki.
Utapigwa na nani?
Kimataifa. Wale pango paka vitia mchuzi. Ulimwengu uko huku, hawatoki. Wale pale. Sasa wale wanaenda wapi? Hebu subiri kwanza, wale wanaenda wapi?
Mpira sio historia lakini.
Hatuzungumzi historia kaka. Kwani wanaocheza wenyewe wanajiona? Wale zipo timu za kucheza nazo kama Zalani ndio kucheza nao.
Ah, kumbe unazungumzia Yanga. Mimi nilikuwa sijaelewa. Unajua kimataifa tuna timu nyingi.
Kwani mimi nimetaja Yanga hapa kaka?
Ah, waliocheza na Zalan.
Kwani waliocheza na Zalani ni wao peke yao?
Kimataifa.
Zalani sikacheza kwao ndo kaja Kaka usinitie ubaya bwana, usinitie nongwa nikapata kijiba cha roho mtoto wa watu.
Kimataifa kaja kacheza na Yanga.
Na raha zangu, Simba yangu inanipa raha. Mimi napenda raha, sipendi karaha. Nimefurahi, nimeenjoy na niwakumbushe kwamba Simba ikivuka maji inakuwa ni hatari zaidi. Kikubwa zaidi tunawashukuru wanazenji kwa kuipokea timu yetu vizuri. Narudia tena hapo. Tunawashukuru wanazenji kwa kuipokea Simba vizuri. Imefika Zanzibar vizuri, ikacheza michezo miwili vizuri, ikarejea Dar es Salaam vizuri, ikamfunga Dodoma Jiji vizuri. Tumefurahi
Bila kuruhusu goli.
kabisa kabisa, na sisi ndio timu ambayo tunaongoza kivu. Sisi ni mechi moja tu ndio ambayo tumeruhusu goli. Kwa hiyo sisi ndio tunaongoza kwa clean sheet. Sisi ndio tunaongoza kwa kupiga pasi nyingi. Sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na maforward wakali. Moses Philip namba 10 lakini ana balaa huyo. Sasa mimi navuta picha Dejani angekuwepo. Leo Dejani alikuwa anatupia. Sema ndio hivyo.
Kajikosesha mwenyewe.
Mzungu kapeperuka sijui kaende wapi. Nyewe mmemuona?
Unaona shida ni nini?
Ya mzungu? Ah, mzungu sikamua tu kuondoka, kwani kuna shida? Yaani mimi nimekaa kwenye nyumba ya kupanga alafu yule kama yaani yule ni mchezaji.
Yake imeisha.
Sokode kimecha mwenye kavunja mkwamo kuvunja mkataba na baba mwenye nyumba. Hewala nyumba bado itabaki kwa mwenye nyumba tu. Hakuna kitakachopungua. Na sisi na pia katupa wepesi. Katupa wepesi kwa sababu yule kijana wetu tulompeleka China mwezi wa kwanza kama upepo.
Bana wewe, Cesar Lobi huyo.
Sizungumzi za labda ana baya. Kijana alioenda China mwezi wa kwanza anatua hapa kama upepo.
Cesar Lobi Manzoki.
Kabisa kabisa, mtu mrefu hivi kapanda hewani kama Haaland vile. Atakuja kwa piga nyingi hapa.
Kwa kuanzia Januari hapa tutakuwa tunazungumza mengine hapa.
Ya. Kuanzia Januari tutakuwa tunazungumza mengine, lakini leo tumeiona Simba yetu. Tumefurahi. Hongera wachezaji, hongera kila mtu ambaye ameshiriki Simba kupata ushindi. Hongera pia mashabiki wa Simba. Kitu ambacho kinatuumiza vichwa ni kwamba mashabiki wa Simba tumekuwa wavivu sana kuja uwanjani. Sijui tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa mashabiki wote wa Simba, wajitokeze uwanjani. Hatuchezi mpaka mechi ya kimataifa. Mechi timu imemalizika leo inasafiri na kwenda Angola. Lakini tuwe wepesi wa kujitokeza. Sisi ndio, yani Simba inavyoshinda, nguvu ya mashabiki ndio kitu ambacho kinasababisha Simba inapata ushindi. Kwa hiyo wana Msimbazi wenzangu wajitokeze uwanjani. Sisi wengine tuna majukumu yetu mbalimbali, nyinyi wenyewe mnajua, lakini still bado tunakuja uwanjani kusupport timu yetu. Kwa hiyo watu wasiwe wavivu wa kuja uwanjani, watu waje uwanjani, lakini pia tunatuma salamu. Tunatuma salamu pia ziwafikie kwamba tarehe 23 kuna mtu hapa tunakutana naye jino kwa jino. Tuna hasira kwa sababu subiri kwanza, naona napigwa simu na watu wengi. Tuna hasira na tuna hasira kwa sababu tumepoteza mechi karibia kadhaa mbele yao, lakini Ili mpira ambalo limepigwa leo sio kama ndo tumepiga mpira eti vile eti sijui wa kutishia, sijui watu wengine waogope na nini. Ni mpira tu ambao tumepiga. Simba kucheza mpira ule ni kawaida. Yaani sio jambo geni. Kwa hiyo wito mashabiki wajitokeze uwanjani. Na yoyote atakayekatiza mbele yetu atapigwa kama ngoma. Yoyote atakayepita mbele ya mnyama sasa hivi atapigwa kama ngoma. Tumeenda Zanzibar, tumejifusha na marashi ya Zanzibar, tumerudi tunanukia karafuu, pila biriani, pila sambusa. Leo tumecheza mpira mzuri na mashabiki tumekuja uwanjani, tumeenjoy. Jamani, waandishi wa habari, mnapolitaja jina la Moses Philip, msiseme Moses Philip Kavukavu, mnamkosea heshima. Yule anaitwa General, mzee wa magoli, funga ni kufunge, mkuu wa majeshi, anapiga muda, yani sisi sasa hivi salamu yetu ni hivi tu tukikutana, alafu ndo tunaambia mambo vipi shehe, umeelewa? Kwa hiyo tukutana barabarani tunapiga saluti, alafu mambo vipi shehe.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.